Mkimbizi, you are not free, huna uhuru ya kufanya mambo ambacho unavyotaka kufanya.
Huyu ni Katongo, si jina lake halisi, lakini ni mhamiaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayeishi hapa Tanzania.
That status inakuweka kama
Katongo anasema alikimbia taifa lake baada ya kushuhudia kifo cha baba yake baada ya wanamgambo kuvamia kijijini kwao huko Goma.
walimuua baba yetu, muda wa kumuua wameondoka. So na sisi tumebaki pale chini ya emotion. Kweli tumekuwa tunaogopa sana kubaki, labda watarudi tena. Ndo pale tumeamua kukimbia.
Katongo ni miongoni mwa watu takriban milioni 281 ambao wameyahama mataifa yao kutokana na sababu mbalimbali kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 3.6 ya watu wote. Hata hivyo, wakati ujumbe wa mwaka huu ukisisitiza kustawisha uhuru, utu na haki sawa, bado wahamiaji wamekuwa wakitendewa tofauti katika maeneo mbalimbali. Profesa Koti Kamanga ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Sheria. Anasema visababishi vinavyochochea uhamiaji bado havijatiliwa mkazo na mataifa mengi, si tu Africa.
Africa, kutoka Africa kwa mfano, wanakimbia migogoro, wanakimbia utawala mbovu. Na nikimbilie wapi? Niende nchi ya jirani ambako nako kuna mgogoro, ambako nako wamechoka kama tulivyochoka sisi. Kwa hiyo unakwenda kwenye nchi ambayo ina neema, amani, unatafuta amani na neema.
Naye Katongo anasema kuwa bado Waafrika wanakosa maarifa katika kushughulikia changamoto zao, huku baadhi ya viongozi wakikosa utashi wa kisiasa, hasa kushughulika na matatizo ya watu, hali inayowasababishia migogoro, hali ngumu za kiuchumi na wakati mwingine ukandamizaji wa kiutawala.
Kutumia akili kama wakifikiria tufanyeje Africa, nchi zetu ende mbele, tukifika mbali sana. Lakini wanafanya vitu ambacho viko negative. Wanatumia muda mwingi kufikiria mambo ambacho inawasaidia wao, sio watu wengine.
Nimetoa mfano mmoja tu, nimetoa mfano wa wachezaji hawa wa Africa ambao wako nchi za West.
Japo hali ya watu kuhama kutoka eneo moja kwenda lingine si kitu kibaya, kwa mujibu wa Profesa Koti Kamanga. Anasema pengine kuwapo mapitio ya sera kuhusu masuala ya uhamaji, kwani ipo tija ndani yake.
Kuna takwimu zinaonyesha kwamba hela zinazorudishwa huku Africa na watu ambao wamehama, remittances zinaitwa, ni nyingi kuliko zile hela tunazopewa sisi kama misaada. Yeah. Hawa wafanyakazi, wachezaji na watu wengine waliokuwa nje ya Africa, hela wanazotuma nyumbani ni nyingi kuliko hela ambazo zinapigwa makelele sana. Tanzania imepewa msaada, sio Kenya imepewa msaada, sio Uganda imepewa, ni nyingi sana.
Inaelezwa kuwa uhamiaji ni swala mtambuka linalohitaji ushirikiano wa mataifa yote duniani ili kuwapo kwa usawa, utu na haki sawa bila kujali rangi na mahali watokapo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.